Haleluya, haleluya. Nikusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye aliyemweza yote, aliye mtukufu wa mambo yote. Leo ni siku njema tena na kipekee, ninayo furaha kukualika katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Mimi mwinjilisti na mchungaji Oscar Gaspar. Leo nataka nizungumzie nguvu ya kushukuru. Mungu wetu ni Mungu anayependezwa na shukrani. Mungu wetu ni Mungu anayependezwa na watu wanaomwambia asante. Katika maisha tunayoishi, yatupasa nini kwa Mungu wetu? Ni kutamka asante. Mungu anapoona mwanadamu anamshukuru, huwa anafurahi sana. Mapenzi ya Mungu ni mwanadamu amshukuru. Mapenzi ya Mungu ni mwanadamu amgeukie na kumwambia asante. Kuna mambo mengi ambayo umeomba yamkini hujayapata, lakini bado Mungu anataka umwambie asante. Kuna mambo mengi umetafuta yamkini hujayaona, lakini Mungu anataka umwambie asante. Wengi wanajisahau kwenye engo ya kumwambia Mungu asante. Hata kama yale unayoomba Mungu hajatenda, mwambie Mungu asante, kwa sababu Mungu unapomwambia asante unampa nafasi ya kutenda kubwa zaidi. Wengi tunajisahau kwenye kumwambia Mungu asante na kuona yale yaliyotendeka yametendeka kwa uwezo wetu. Najua yapo mambo mengi sana ambayo uliomba Mungu hajayafanya, lakini leo bado mwambie Mungu asante, kwa sababu ukitafakari jinsi anavyokupigania, anavyokutetea. Wengine tulianza nao mwaka, walitamani wavuke mwaka, lakini haijawezekanika. Walitamani waione siku ya leo, lakini imeshindikana kwao. Bado unao sababu ya kumshukuru Mungu. Wengine wamekufa kwa ajali, wengine wamekufa kwa magonjwa. Wewe bado una nafasi bado ya kumwambia Mungu asante. Wengine wamepotea, wameangamia, lakini bado wewe una nafasi ya kumwambia Mungu asante. Wengine wamepoteza viungo vyao, wamepata ajali, wamekatika mkono, wamekatika miguu, ni walemavu. Wewe ni nani ushinde kumwambia Mungu asante? Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika kumwambia Mungu asante. Kuna jambo kubwa katika kumwambia Mungu asante. Kuna ushindi mkubwa katika kumwambia Mungu asante. Shetani amewafunga watu wengi kwenye engo ya kushukuru waweze kuondoka. Ukienda mbinguni utakutana mafaili makubwa mengi ya maombi ya watu, sio shukrani. Jiulize wewe, umekufa sasa hivi ukaenda mbinguni, je, kwenye store yako mafaili mengi yaliyojaza kule ni ya kushukuru ama ni ya maombi? Watu wengi wana maombi kuliko shukrani kwa Mungu. Sasa Mungu anataka uwe na shukrani kuliko maombi. Unapompa Mungu shukrani, yale ambayo hujaomba anayatenda yeye mwenyewe pasipo hata kumuomba. Unapompa Mungu shukrani kabla hujaomba anatenda, kwa sababu anapendezwa na shukrani. Kabla hujasema tayari ashatenda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa shukrani. Kitabu cha Zaburi 136 mstari wa kwanza. Ukiangalia Zaburi yote 136 anazungumza kwa habari ya shukrani. 136 mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema, kwa kuwa fadhili zake za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Mungu anatuomba tumshukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Mungu ni mwema kwetu, lakini wema wa Mungu anaudhihirisha ndani ya shukrani. Wema wa Mungu umebebwa na shukrani. Moyo wa mwanadamu unapokuwa na shukrani kwa Mungu, Mungu anaachilia wema wake wote kwako. Moyo wa mwanadamu unapokuwa na shukrani kwa Bwana, huwa Mungu anaachilia zile fadhili zake zote zinakujia wewe, hasa pale unapokuwa na moyo shukrani, hasa pale unapomwambia asante. Shukrani ina nguvu kubwa mbele ya maadui, kwa sababu pale unapopitia changamoto bado ukamwambia Mungu asante, Mungu anajitukuza, Mungu anatoa utukufu, Mungu anafurahi, anasema huyu mwanangu, pamoja na yote anayopitia, lakini bado kinywa chake kinakiri shukrani, kinakiri ushindi. Hicho ndicho Mungu anachotaka juu ya maisha yetu.
Wema wa Mungu hauonekani juu ya maisha yetu kwa sababu tumekuwa ni watu wa kunung'unika na kulia. Wengi wetu wananung'unika na kulia, lakini hawataki kumshukuru Mungu. Wengi wetu ni watu wa masononeko, lakini si watu wa shukrani mbele za Mungu. Sasa Mungu anataka tuondoe masononeko, tuweke shukrani kwake. Mungu anataka tuondoe masononeko, tuweke utii kwake. Tunapomtii Mungu, tunapomshukuru Mungu, anatenda kwa ukubwa, anafanya yote. Hata yale ambayo yameshindikana, Mungu anayatenda. Hata yale ambayo alikwambia ni magumu, Mungu anayafanya. Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anafanya mambo makubwa. Lakini shukrani kwa kubwa kwa Mungu. Shukrani, unapokuwa na moyo shukrani, Mungu anafanya makubwa kwako. Unapokuwa na moyo shukrani, Mungu anatenda kwako. Angalia kitabu cha Wafilipi 4:6. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba na kushukuru. Ikiwa Biblia inasema tusijisumbukie kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba na kushukuru. Haja zetu na zijulikane na Mungu. Yesu anatambua haja yako kabla hujamuomba. Anaelewa unalotaka wewe kabla hujaomba. Anaelewa linalokuja mbele yako kabla wewe hujaliona. Tusijisumbukie kwa neno lote. Tusihangaike kuwa na maombi mengi ya kumwambia Mungu tenda, bali tuwe na maombi mengi ya kumwambia Mungu asante. Katika kumwambia Mungu asante, tunaona Mungu anatenda yale ambayo tulikuwa tunasumbukia sisi. Mungu anaenda kuchukua nafasi ya yale ambayo tulikuwa tunayahangaikia. Hatutasumbuka tena kwa akili zetu, kwa sababu Mungu anachukua nafasi yake kwetu. Hatutasumbuka tena kwa nguvu zetu, Mungu atatusumbukia sisi wenyewe. Tusijisumbukie kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba. Tunaposali na kuomba, Mungu anatenda. Na kushukuru. Shukrani ina nafasi kubwa kuliko hata kuomba. Shukrani ina nguvu kubwa kuliko hata sala. Mioyo yetu ikunjuke kwa shukrani. Watu wengi ni watu wa kusononeka, ni watu wa kuhuzunika, ni watu wa kulaumu, lakini si watu wa kushukuru. Unapomshukuru yeye atafanya makuu. Angalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mungu anasema tumshukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Tunaposhukuru kwa kila jambo, mapenzi ya Mungu yaliyodhihirishwa kwa njia ya Kristo Yesu yanafunuliwa kwetu. Tunapokea ile hakikisho la mapenzi ya Kristo kwetu. Nguvu ya kushukuru. Shukrani ina nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Tafakari, mbona wewe unapumua bure? Wapo wenzao ambao wanalipia hii pumzi unayopumua. Hii pumzi unayopumua, wewe unapumua bure, lakini kuna ambao wanailipia. Wewe ni nani ushindwe kumshukuru Mungu? Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika kushukuru. Mungu anapendezwa na shukrani, anataka umshukuru. Shukrani ina power, shukrani ina nguvu, shukrani ina uwezo, shukrani ina matokeo. Shukuruni kwa kila jambo, kila jambo kwenye maisha yetu la kushukuru. Tusione kwamba hili si la kushukuru, hili la kushukuru, bali Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi yake Mungu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu ili yaweze kuja kwetu, lazima tuwe na nguvu ya kushukuru. Lazima tumshukuru yeye. Tunapomshukuru anafunua yale mapenzi ya Kristo Yesu kwetu. Tunapokea kwake maradufu. Tunapokea kwake zaidi tulivyoomba. Mioyo yetu ikielekeza shukrani, Mungu anaachilia zaidi na zaidi. Tutaona matokeo makubwa pale ambako nafsi zetu na mioyo yetu inapomshukuru Bwana, mioyo yetu inapomwelekea Kristo, nafsi zetu zinapomgeukia Kristo, tunapomwangalia yeye, tunapomtazama yeye. Yesu anataka tumshukuru. Shukuruni kwa kila jambo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Mungu hazikomi kwetu. Wema wa Mungu haukomi kwetu. Hatuoni wema wa Mungu kwa maana mioyo yetu si ya shukrani. Ili tuone wema wa Mungu, tuwe na moyo shukrani. Ili fadhili za Mungu zionekane juu ya maisha yetu, tuanze kumshukuru Mungu. Shukuruni kwa kila jambo.